Galatia sura ya pili, kitabu okay, sio Galatia kwanza, tuanze Waebrania. Tuanze Waebrania 3. Au tuanze Waebrania sura ya pili mstari wa 3. Waebrania. Narudia, lakini kwa maana ya muktadha wa ili somo hili la kutunza wokovu, neno hili ambalo najua mmelisikia sana, Waebrania 2:3. Mtume Paulo anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Yaani kama utakuwa umepokea neema hiyo ya wokovu, usipojali, usipotunza, usipotembea sawasawa, utapataje kupona? Nimesema sehemu ya kwanza ni ya wale waliopokea, ndio nazungumza hii. Nitamalizia na wale ambao ni bado, utajua sehemu yao. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana Yesu alipokuja aliunena, alafu kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, ukathibitika kwetu kwa kazi ya mitume. Mitume ndio walisikia kutoka kwa Bwana habari za wokovu, wakatoka hapo wakatuhubiria, na kuanzia hapo kanisa la Mungu likaendelea, na sisi tunaendelea na ile kazi ambayo tumehubiriwa ya kutoka kwa Bwana Yesu kupitia kwa mitume wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama tusipojali huo wokovu mkuu namna hiyo, tutapataje kupona? Swali lauliza, tutapataje kupona? Tunza wokovu wako. Ule mstari wa 4 nataka tu kusoma kama nyongeza. Asema Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Yaani anataka kuonyesha namna ambavyo huu wokovu umekuja na namna ambavyo Mungu ameendelea kuuthibitisha na namna ambavyo utaendelea kuwepo. Namna hiyo Mungu anauthibitisha kwa ishara na nguvu, yani huo wokovu. Tutapataje kupona kama tusipojali huo wokovu mkubwa namna hiyo? Kwa maneno haya, hata kabla hatujaenda popote, tunapata kujua kwamba hakuna, na narudia tena wapendwa katika Kristo, hakuna kitu chochote chenye thamani ya wokovu wetu hapa duniani na hata baada ya maisha haya, kama tukiweza kushinda. Maana Biblia inasema watakaoshinda watarithi kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nalazimika kusema watakaoshinda. Sikiliza ufunuo kitu ambacho Bwana Yesu amesema, Roho Mtakatifu amesema nami asubuhi katika maombi kwa ajili ya ibada hii, katika maombi. Si kwamba nimelala, niko ninaomba, nikapata huzuni, nikawa nalia, lakini najua ile unapata hivyo, wale wanaojua kazi za Roho Mtakatifu wanajua. Ile najiuliza nini? Maana unaweza ukapata furaha, unaweza ukapata huzuni, lakini inapokuja huzuni unapata namna zaidi ya kuuliza nini? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Sikiza ambacho Roho Mtakatifu asema. Asema Yesu analia sana, analilia kanisa haliko tayari. Nini? Naendelea kuomba, Na waambia wakati huo ninavyowaambia, si kama unavyokuwa hapa, unakuwa huko kwenye maombi umezama. Naendelea kuomba, waambie watu wangu ya kwamba Yesu analia sana, kanisa lake haliko tayari. Yupo karibu kuja, lakini kanisa lake haliko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie, Mungu huwa hatoi ujumbe kwa watu wale, ni kwa watu wale ambao tupo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake akatoa ujumbe kwetu hapa. Ndio maana nasema tunza sana wokovu wako. Hakuna kitu cha thamani kubwa kama huu wokovu. Na sasa Yesu analia. Kwa nini nimepata kuelewa kwenye lile neno tulilosoma ya kwamba kwa nini watu hawa ambao wamepokea kipawa cha mbinguni wakaonja hizi nguvu za Mungu, wanapomwacha, wanapoasi, haiwezekani tena kusamehewa. Anasema maana kwanza wanamfedhehesha Yesu na wanampeleka tena katika mateso, katika msalaba mara ya pili. Anavyotazama analia, maana ametufia na amekufa kwa ajili ya wenye dhambi, lakini amekufa kwa ajili ya wokovu wetu sisi ambao tumeokoka. Tunapokuwa hatuishi sawasawa, inamfedhehesha zaidi, maana Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Lakini ngoja nikwambie, Mungu anajua na Yesu anajua, sio kila mtu ataokoka. Ndio maana wako watu wataenda jehanamu. Sasa Yesu analia kwa ajili ya wale watu ambao amewaokoa wakamkiri Kristo, ambao hawaishi wokovu. Analia maana muda umeisha. Amewafia kweli, wamekiri, amewasamehe dhambi, lakini bado wanamsulubisha. Analia, analililia kanisa, anawalilia watu waliookoka, sio watu ambao hawajaokoka. Anawalilia, anatulilia sisi tuliokaa hapa. Analia. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ndio nimesema tusizungumze juu ya kule nje, tuzungumze namna ya kusafisha sisi, kujisafisha sisi na kujiweka tayari. Kujisafisha sisi na kujiweka tayari. Halafu pale tutakapoingia kwa wale wengine, nitakwambia tumeitwa kufanya nini. Na hiyo ni kazi rahisi tu, manake tumeitwa kufanya kazi moja ambayo kazi yetu ni kuifanya tu hiyo. Halafu yeye mwenyewe aliyetuita ndiye mwenyewe anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe huwezi na mimi siwezi kumuokoa mtu, lakini Yesu anaweza kuokoa. Lakini Kristo huwa anatutuma tuwe vyombo vya kupeleka habari za wokovu, kama yeye alipokuja akasema, jamani, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Kila mmoja aliyeokoka naye anaitwa hivyo. Ukishasimama sawasawa kuambia wengine, wapendwa, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia, okokeni. Hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa kwake Kristo. Kirini, zaliweni mara ya pili. Hamwezi kwenda mbinguni pasipo kuzaliwa mara ya pili. Nikamwambia mpendwa mmoja muda kidogo uliopita, hivi ndugu zangu imepanda imeshuka, ndugu zangu, akamwambia waambie kwamba hawataenda mbinguni wasipompokea Yesu. Mtumishi, hiyo hapana, hujui ndugu zangu yote. Sasa wewe unalalamika nini? Kama unalalamika unaona uwezo ukawaambia ukweli, acha. Sasa hata kama kuwahubiria, kuambia ndugu zako kwamba jamani, msipookoka hamtaenda mbinguni, unaogopa, utaenda kumwambia nani mwingine? Mimi sijui. Yesu akusema usubiri wa kwako nyumbani wote waokoke, halafu ndio uende kwa wengine. Lakini ninaamini tuna jukumu la msingi la kuambia wote wa nyumbani kwetu, wote ambao ni ndugu zetu, jamani, ni lazima kuzaliwa mara ya pili, lazima kuokoka, la sivyo hakuna kwenda mbinguni. Mwingine anakuambia, hapo si nitakuwa na hukumu. Haya, subiri. Kama utakuwa una hukumu, subiri. Yesu atakwambia ulifanya nini? Nilivyokuokoa ulifanya nini? Ulishuhudia nini?
Yaani kumwambia mtu kwamba okoka, Yesu anasema neno lake, usipozaliwa mara ya pili, maana usipopokea wokovu hutaenda mbinguni. Wewe unaona una hukumu, subiri utajua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine ambacho ni cha manufaa hapa duniani, nasema hata baada tukishinda ukienda mbinguni, hakuna chenye thamani kubwa zaidi ya wokovu wetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunza wokovu, tunza huu wokovu huu. Ninyi hamjui. Ni nani hapa anaweza kusema mimi ni mtoto wa mchungaji fulani fulani au askofu fulani, ndio maana niko hapa nimeokoka? Sina hakika. Au nani anaweza kusema babu yangu alikuwa mwinjilisti fulani fulani, alikuwa mchungaji fulani fulani, alikuwa na kanisa fulani, ndio maana niko hapa? Sina hakika. Lakini wengi wetu, babu yangu alipiga kwa mpiga ramli, alikuwa kwa waganga, alikuwa mchawi, bibi yake alikuwa na tunguri kule nyumbani, kuna madhabahu kule wanafanya hivi, alafu walikuwa na dini zao. Hao ndio wengi wetu, tupo tumejaa. Sasa nataka niwaambie kwe, huo sio wokovu. Hao wote kwao ni jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia vijana hapa, wakati mwingine unajisikia vibaya kutamka kwa sababu si kazi yetu, ni ya Mungu. Lakini kwa nini kama maandiko yanasema kila maneno yaliyoandikwa yanapaswa kutufundisha sisi, kwa nini tusijifunze? Wewe unadhani inakusaidia nini kuamini baba yako, mama yako, babu yako na nini wako mbinguni? Inakusaidia nini? Ngine anasema alipata bahati, alibarikiwa tena akapakwa mafuta. Hata kama amepakwa mafuta gani, hajaenda mbinguni. Itakusaidia hata kujua urithi unaopaswa kuachia watoto wako. Kama hujawaachia wokovu, they are going to hell. Wanaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tutapataje kupona kama tusipoamini wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo kama wazazi wangu ama babu zangu hapakuwa na njia yoyote ambayo, kwa nini niko hapa? Najua si kwa matendo yangu wala ya baba yangu wala ya babu yangu. Basi hii ni neema ya Mungu. Hii ni neema. Wala si kwa matendo yako pia. Yule binti akazungumza hapa, kitazama maisha yetu, tuko hapa ni neema. Kweli ni neema. Na Biblia inasema, unajua Waefeso 2:8, ya kwamba tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Si kwa kazi wala kwa matendo yetu, ni kwa neema. Wokovu wetu ni kwa neema. Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anamwambia, anamsifu pale mwanzo namna alivyomcha Mungu, namna anavyopendezwa na alivyotenda kazi ya Mungu. Amwambia, nimeona hiyo imani iliyoko ndani mwako ilikuwa kwa mama yako pia, maana alikuwa anamfahamu mama yake ameokoka. Alafu hiyo imani iliyokuwa kwa mama yako ilikuwa kwa bibi yako pia, maana kwa bibi yake anafahamu alikuwa ameokoka. We imani ulionayo ilikuwa kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Neema. Neema tu, hatukustahili kitu chochote. Hakuna. Tunza wokovu wetu. Mtume Paulo akiwa anahubiri, na pengine nitaenda kwa maneno machache. Alipita katika safari yake Injili, alienda kwa Tesalonika. Akahubiri, akaingia kwenye masinagogi ya Wayahudi, akahubiria. Amewahubiria, wakawa wanamtazama. Unajua Wayahudi walikuwa na namna yao walivyopokea habari hizi. Mwisho akawa anawahubiria sasa habari za ufufuko wa wafu na kwamba huyo Kristo Aliyekuja, aliyekufa akafuka, yeye ndiye Kristo, na sisi pia tutafufuliwa pamoja naye. Akawachokoza. Biblia inasema wakakubali wengine, baadhi wakakubali, lakini wengi kwanza wanasema wakapata wivu. Kwa nini hawa wanazungumza hivi na watu wanawasikia? Wakaenda wakasema hawa watu walioipindua dunia wamefika hapa, wanataka kutupindua na sisi, maana walikuwa wanajua habari yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuwahubiria watu na kutaka kuanza kuwatenda kwa ukatili. Lakini Paulo, Sila wakatoka wakaenda sehemu nyingine, mji mwingine wa Wayahudi ulikuwa unaitwa Beroya, sijui Beroya. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Wakaingia tena kwenye ule mji, kwenye sinagogi la Wayahudi. Mstari wa 11 ni muhimu sana. Tuone hawa Wayahudi wa Tesalonike tofauti yao na Wayahudi wa Beroya. Mstari wa 11 nasoma. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike. Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Wakayachunguza maandiko kila siku. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Wale watu walikuwa waelekevu na waungwana kuliko wale Wayahudi wa Tesalonike. Kwa kuwa walilipokea lile neno walilopelekewa na Paulo na Sila kwa uelekevu wa moyo. Halafu wakawa wanayachunguza maandiko kila siku kulingana na yale maneno waliosema. Maana hawa Wayahudi wanafahamu Torati, wanafahamu maandiko ya manabii, wakawa wanayachunguza kulinganisha na yale maandiko waliokuwa wanapewa kila siku kwa uelekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio namna ya kupokea wokovu na kuutunza, kwa kuhakikisha unakaa katika maandiko ili ya kuweke kwenye mstari, ya kuelekeze namna ya kuenenda, ya kuishi wokovu wako kila siku, kama walivyofanya hawa Wayahudi wa Beroya. Kila siku neno la Mungu likuelekeze namna ya kutunza wokovu wako, likuonyeshe. Wakati huu tuna ushahidi mkubwa kuliko nyakati zile. Watu huwa wanasema, watu wakati wa Yesu Bwana, kwa nini walimsulubisha, kwa nini walimfanya? Mimi nataka kuambia, sisi tukishindwa katika hii vita ya kiroho, au sisi tunaposhindwa, ni kweli tunamuumiza Yesu na tunamsulubisha na tunamchukia kuliko mara nyingi zaidi kuliko hao. Kumbuka hawa watu wanapokea Yesu huyu, ndipo wao wanajua maandiko ya Torati na ya manabii, wanajua kwamba atakuja, lakini amekuja anasema ni yeye, na wanajua hawa manabii, Torati imeandika pia hao wangalikuja wa uongo. Kuna namna ambavyo walikuwa wanasita. Kwa hiyo usihukumu haraka. Sisi ndio tuna shida zaidi, maana Mungu ametupa roho wake. Na ndio maana kwenye kile kitabu ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza anasema mzipime roho. Zipimeni hizo roho mjue kwamba zinatokana na Mungu. Haleluya. Wale hawakuwa na Roho Mtakatifu hawajui mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu ni vigumu. Biblia inasema kwamba mtu asiye na huyo roho hawezi akafahamu mambo ya roho. Lakini mwenye Roho Mtakatifu anafahamu ya mbinguni na anafahamu ya huku mwilini, maana anaishi kote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asiye na huyo roho anaishi kwenye mwili tu, hawezi kufahamu mambo ya mbinguni.
Sasa ndio neno la Mungu pale tuliosema, kwa maana yake linasema kwamba ikiwa wewe umeshapokea neema ile ya kufahamu ya mbinguni na kufahamu ya hapa, ukarudi ukayaacha, ukaandamana na hapa kwenye mwili tu, ni vigumu sana kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutunze wokovu wetu, na hicho ndicho shetani anachokitafuta. Ndio maana maneno ya Mungu anasema shika sana kile ulicho nacho, maana shetani anakitafuta, ndicho anachotafuta. Nimalizie hivi, hizi ni nyakati za mwisho kweli na kweli kweli. Kwa wale ambao huwa wanadhani tu ni utani utani, niwaambie ni kweli kweli. Unajua kama wapendwa wameandika hawa, anzia Yesu alisema tubuni kwa imani Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Akina Paulo anazungumza nyakati za mwisho itakuwa hivi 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 na hivi. Walisema huko miaka 2000 iliyopita nyakati za mwisho, wakizungumzia nyakati hizi.